Timu ya Mikadini Youth yachapa bao 2-1 na wenyeji Chaani Youth kwenye fainali ya Back to School Tournament. Timu 20 zilishiriki kwenye mashindano ya Back to School katika uwanja wa shule ya msingi ya Kipevu, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, kama njia mojawapo ya kudhibiti watoto katika visa vya utovu wa nidhamu. Akiongea baada ya fainali, mkufunzi wa Chaani Youth ambaye pia ni kiongozi wa vijana katika shirikisho la soka la FKF kaunti ya Mombasa, Jones Kialo, amesema michuano hiyo imesaidia pakubwa vijana.
Lunch time wanakula lunch hapa hapa, wanarudi kiwanjani na kucheza. Tunashukuru pia support ya wazazi na wale wengine ambao wamekuwa wakifika uwanjani pia kuleta maji, vyakula vingine vya kuumauma kidogo. Pia na makochi pia ambao pia wamefanya mpango kufanya hii kitu ikafaulu kwa ufupi. Nawashukuru sana kwa hizo juhudi ambao wamefanya.
Aidha, amewaomba wadau na wazazi kuweza kuingilia kati kuona kuwa mashindano ya likizo zijazo yatakuwa na ubora zaidi.
Nitaomba kwa jamii, hasa wazazi wetu, niwapatie hawa vijana wadogo nafasi ya kuja kucheza mpira. Maanake hii hawa rika wadogo hawa ndio mara nyingi wanapotelea huku mitaani huku hivi. Na kuna baadhi ya wazazi ambao akili yao inamwambia kwamba mtoto wake ni asome, masuala ya michezo hataki. Anasahau kwamba mtoto asipokuja kwa mpira kuna mahali ataingia. Na maana yake ni binadamu, lazima ata socialize na wale wengine. Kwa hiyo ningewatoa wito kwa wazazi na jamii kwa ujumla wajaribu kutoa support kwa shughuli kama hizi. Hata viongozi wetu, maana tumekuwa hapa mpaka sasa hii viongozi waliojitokeza ni wawili watatu ambao wamepitia tu wakaleta labda mikate, biskuti na maziwa na labda soda, lakini si wengi ambao wamekuja. Hata kana viongozi pia kuna watu katika mitaa yetu ambao pia wana uwezo pia nao wajitokeze pia wakati ujao watu support ili kidogo iwe na nguvu zaidi tournament, na at least pia watoto pia nao wafurahi, maana hawa vijana kuacha mitaani wakati shule zimefungwa wako free, mara nyingi wanaweza jisahau na wakaingia mahali ambao hapafai.
Kwa upande wake, mkufunzi wa timu ya Mikadini Youth, Eric, ameongeza kusema kwamba ina manufaa kwa watoto. Hata hivyo, amewaomba wakufunzi wenza waweze kushikilia watoto ili wasiweze kupotelea katika mambo maovu mitaani.
Nimeshukuru sana, naitwa Coach Eric, coach wa Mikadini Youth. Nimeshukuru sana kwa hii tournament. It has been a very good tournament involving raising young talents within the estate. Na kupeka shukran kwa the organizing team, Coach Vera and the team for organizing this. Yale nime notice since the start of, we had ups and downs, but in the process it was good. But a lesson to learn to fellow coaches, we need to put development of the kids beyond glory. There are some few things, but as we learn, hii tournament imesaidia vijana wasipotee mtaani because wakikuwa pamoja hivi, at least it gives them hope of the future glory for their career. So nahimiza makochi wengi na also support to the parents to bring more tusaidie hao vijana. So haya yote mimi nimeshukuru and it has been a good experience. Thank you so much.
Omar Matano naripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Mombasa.